Kuanzia utotoni mpaka tumekuwa wakubwa hivi, muguka ilikuwa inaendelea. Muguka haijaharibu mtu. Muguka ni biashara, usisimamishe muguka, manake muguka ni biashara. Wale wanatengeza wamepanda muguka kule bara kwao, ile muguka ndio inawasaidia, ni biashara yao, wanalea nayo watu wao, wanasomeza nao watoto.
Wanasomesha nao watoto,
Ile ndio mbegu yenye Mungu ali. Nikiongea juu ya muguka, mimi naona kama hakuna shida na muguka. Muguka imeanza kuliwa kama wakati hata wa baba zetu bado ni wadogo, wanapata muguka inaendelea, ni biashara ile. Muguka haina makosa. Makosa ni sisi wenyewe wazazi, hatuna urafiki na watoto wetu. Ukiweka mtoto wako rafiki yako, hata kama ni yule wa kike, utajua siri zake zote. Lakini watoto tumewaweka mbali, hatuweki watoto karibu. Tuwe marafiki na watoto wetu ili ujue mwenendo wake na ile shida yake yote utajua. Kuanzia utotoni mpaka tumekuwa wakubwa hivi, muguka ilikuwa inaendelea. Muguka haijaharibu mtu. Muguka ni biashara, usisimamishe muguka, manake muguka ni biashara.
haijaleta magonjwa,
Wale wanatengeza wamepanda muguka kule bara kwao, ile muguka ndio inawasaidia, ni biashara yao, wanalea nayo watu wao, wanasomeza nao watoto.
wanasomesha nao watoto,
Ile ndio mbegu yenye Mungu aliwapa.
wanaweka nao stima,
Usistopishe muguka. Kile naona ni ustopishe ni unga. Unga inafanya watoto wetu hapa wanaharibika sana.
wanachizika akili.
Watoto unaona mtu anaongea na yani anatembea kama mnyama, hata si binadamu. Unga ndio stopishe, stopisha unga, stopisha
Tena mnyama mgonjwa, sio yule
Bangi.
bangi. Hizo ndizo vitu muhimu stopisha. Na tena kabisa stopisha pombe. Pombe ya chang'aa, stopisha chang'aa.
spirit, spirit, spirit
Stopisha chang'aa kabisa. Ukitaka nchi yako iwe mzuri, stopisha chang'aa. Chang'aa inalemea manyumba mengi. Chang'aa ndio tunataka uondoe kabisa, na bangi ondoa kabisa, na unga ondoa kabisa. Lakini muguka, wacha kuinterfere na watu wa muguka tafadhali. Muguka ni biashara kama biashara zingine.
Inatulipia nyumba hiyo.
Asante.
Mimi hoja yangu inaenda kwa moja kwa moja katika mambo ya muguka. Muguka ni cash crop kule Meru. Ni sawa na cash crop tu, Kwale County kuna korosho, kuna biksa na maembe hapa.
Ya mahindi Nyanza na maembe.
Tuko na bahari. Je, mbona watoto wasile maembe wakose kwenda shuleni? Ama kule Meru kwa nini watoto wasile muguka wasiende shule? Shida ni sisi wazazi, kwa sababu wewe mzazi, mtoto anapotoka shuleni ama anapokosa kwenda shuleni, kama mahali ninapoishi kuna watoto hawaendi shuleni. Wewe mzazi, kwa nini uongei na mtoto wako ukamweka chini ukamwambia nenda usome? Akitoka shuleni wacha aende kwa body room ama kwa sitting room asome. Wewe ukimwachilia aende beach ama umwachilie useme huyu mtoto wangu wacha aende akapumzike, hakuna kitu inaitwa kupumzika. Anapotoka pale nje anakutana na shida za wa ulimwengu.
Unalala na hujui kama amelala,
Unaona? Haya, mtoto ametoka shuleni, badala akastadi anaenda video show. Tunazuia muguka hapa hapa pwani ama hapa Mombasa, lakini hatuzuii bangi na unga.
na bangi iko inatoka Nyanza,
Last week watoto walishikwa Diani police station. Mimi I was a eye witness. Watoto wadogo less than 16 years wanauza bangi, ndoo ya bangi. Mbona hiyo bangi magavana wa pwani hawasizuie na unga? Kwa nini wanazuia muguka? Tukae na watoto wetu tuwaambie kitu hiki ni kibaya. Hata msichana usipomweka chini useme amekuwa, atabeba mimba kesho tu, atakuletea mtoto.
Takuletea mtoto kama ashakuoa.
Tuachane na ujinga, huu ni ujinga. Na narudia tena, huu ni ujinga wa kuzuia muguka. Kwa nini tusimalize unga na bangi hapa? Kwa sababu hata hapa tulipo ukizunguka ukosi bangi au ukosi unga. Lakini muguka una shida gani? Ni tuongee na watoto. Kama shida ni watoto, tuongee na watoto wetu. Tuwaambie jambo hili usifanye mwanangu. Lakini sisi tulizoea dadi, baba, mama, tunaharibu watoto wetu wenyewe, sio muguka.
Kwa hivyo muguka ni cash crop, watu wa Meru waachiliwe wafanye biashara.
Miaka nyingi sana.
Na mbona kule kwao hakuna wenda wazimu wa muguka?
Miaka nyingi sana. Hakuna mapanga kule.
Na hakuna watoto wa muguka kule.
Eh.
Wanakula na kule ni shilingi 10.
Wanatafuna. Wewe.
Kule ni shilingi 10. Wacha nikwambie.
Wewe. Hawatafuni kwani wale wanatafuna.
Kule
Ah, wewe wacha wewe.
Kule muguka ni shilingi 10. Wacha hapa 50 na wakuli kwa sababu wanaongeleshwa. Sasa miraa na muguka ni shida gani? Miraa na muguka tofauti nini?
Ah, yule ndiye achukue.
Wataenda wakae 10, wataenda wakae 10 wachange wakanunue miraa. Umewazuia kwa muguka? Si ni ile ile.
Utaongea hapa.
Sasa
Utapewa time.
Utapewa.
Utapewa time.
ndugu yangu, wacha nikwambie.
Tulia, utapewa, utaongea. Endelea wewe.
So hii muguka kuzuia kuingia hapa si shida. Tumalizeni unga na bangi kwanza kabla ya muguka. Asanteni.